Je, tupo wenyewe kwenye ulimwengu huu? Wageni ni akina nani? Karibu tuangazie makala kuhusu ulimwengu huu. Je, tupo wenyewe? Kwa hayo na mengine mengi waweza kuungana katika historia. Kama binadamu wenye uhuru na maamuzi kamili, kuna viumbe wengine wanaoishi pamoja nasi wenye uhuru na maamuzi kamili kama sisi. Ni kwa milenia nyingi viumbe hao wamekuwa shirika wetu wakubwa, kwani wana sifa moja kuu kama tulionao sisi inayotutofautisha na viumbe wengine wote. Sifa hiyo ni uhuru. Sisi na wao hatuishi kwa kufuata silika zetu kama waishivyo viumbe wengine tu huru. Ikiwa basi kuna uwezekano wowote wa binadamu kutawaliwa na kiumbe kingine asiyekuwa yeye, basi kiumbe huyu atakuwa ni huyu mshirika wetu mwenye sifa kama zetu, naye ni jini. Mchoro huu kwenye asasi za asili unafahamika kama Head of Mendes au kichwa cha shetani. Kila unachokiona hapo kinayo maana na tafsiri yake. Kwa maelfu ya miaka maisha ya binadamu yamekuwa kiasirika kwa njia nyingi ama mojawapo ama nyingine na majini au mashetani. Katika jamii yoyote duniani wanafahamika kwa majina mbalimbali. Katika dini zote duniani wametaja kuwepo kwao, na katika maendeleo makubwa ya sayansi ya sasa, hasa sayansi ya nyota na safari za binadamu kwenda anga za mbali, mchango wao ni mkubwa na unakubalika. Sababu kwa muda wote wa historia ya binadamu, huyu ndiye amekuwa mshirika wake. Mendes na alama nyingine zenye tafsiri maalum ndani ya asasi za siri ikiwemo Freemason. Binadamu ametawalisha dunia na muumba wake, lakini kati ya vitakavyokuwa chini yake mojawapo ni huyu mshirika wake mwenye uwezo unaokaribiana kabisa na wa kwake na ambaye anaifahamu dunia vyema kuliko anavyoifahamu binadamu. Majini walikuwepo hapa duniani kabla ya binadamu. Kuja kwa binadamu duniani kuliwanyang'anya majini kilichokuwa chao dunia. Wao ndio waliokuwa watawala, lakini kutokana na uovu wao ameletwa mtawala mwingine aliye bora kuwashinda wao, atakayefanya ile kazi iliyowashinda. Habari picha hapa ni hadithi maarufu ya jini likitoka kwenye chupa ambayo liliishi humo miaka 1000 na zaidi. Ukirejea kwenye vitabu vitakatifu hasa Qur'ani, utaona jinsi gani shetani Ibilisi alivyokataa kumpa heshima Adamu na ikawa sababu ya yeye kufukuzwa katika rehema za Mungu, naye akaapa kuwa atalipiza kwa hilo. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni kusababisha yeye baba yetu Adamu na mkewe Hawa ama Eva wafukuzwe katika bustani ya Edeni, yaani peponi. Shetani akawa ni adui mkubwa na namba moja wa binadamu, na kila wakati akitafuta nafasi ya kumpoteza binadamu kutoka kwenye malengo ya kuumbwa kwake na kuletwa kwake duniani. Malengo ya kuumbwa binadamu ni ili amwabudu Mola wake bila kumshirikisha na yeyote wala chochote, na malengo ya kuletwa kwake duniani ni kusimamisha ufalme wa Mungu mmoja hapa duniani baada ya waliotangulia majini kushindwa hilo. Lakini kwa muda wote shetani amekuwa akitafuta nafasi ili kuwafanya malengo hayo yawe kinyume chake, kwamba binadamu amwabudu shetani na asimamishe ufalme wa shetani duniani. Hata hivyo, pamoja na kwamba majini si viumbe wawezao kuonekana kwa macho ama kwa jicho la kawaida la binadamu, ingawa wao majini wanatuona, lakini bado majini hawana uwezo wa kumshinda binadamu. Hivyo hata kama shetani atataka kusimamisha ufalme wake kwa kupigana vita na binadamu, basi shetani hatuweza, atashindwa vibaya mno. Sasa afanye nini kumshinda adui yake mwenye nguvu kumshinda yeye, aliyesababisha yeye kufukuzwa mbinguni na kulaaniwa, aliyekuja kutawala dunia ambayo ndugu zake mashetani wenzake waliokuwa naitawala kabla? Mchoro huu umechorwa na watu ambao wanasadikika kumwona binadamu akibadilika maumbile kutoka kwenye umbo la binadamu kwenda kwenye umbo la viumbe wanaonekana kwenye michoro hiyo. Hali hiyo imepewa jina la shape shifting. Mtu kuwa na ugomvi na nafsi yake, self conflict, ni jambo la hatari zaidi kuliko mtu kuwa na ugomvi na mtu mwingine. Vita vya nchi ndani kwa ndani, civil war, vinaogopewa zaidi kuliko vita vya taifa moja kulivamia taifa jingine. Adui anayetoka ndani ya nafsi yako ni mbaya zaidi kuliko adui anayetoka nje. Watu wamejinyonga, wamekunywa sumu. Falme, nchi na dola mbalimbali ama kubwa zaidi duniani, sababu ya adui anayetokea ndani yao. Shetani anamtawala binadamu kupitia binadamu. Reptilia wale wakaingiliana na binadamu na kutengeneza kizazi kipya chenye mchanganyiko wa mashetani, reptilia na binadamu. Katika mfululizo wa maelezo haya Kizazi hicho nitakuwa nikikiita kizazi cha nyoka. Kokote nitakapotaja kizazi cha nyoka, basi nitakuwa namaanisha kizazi hiki kilichotokana na reptilia ambacho ni mashetani pamoja na binadamu, kama ambavyo wengine wanasema Yesu mwenyewe alivyoita kwenye kitabu cha Mathayo, enyi nyoka wana wa majoka. Kutokana na ushawishi waliokuwa nao wavamizi hao kwenye jamii, wakawawekea watoto wao hao ambao si binadamu bali ni majini katika nafasi za juu kiserikali na kiuchumi, na kwa maelfu ya miaka kizazi hicho cha nyoka ndicho kimekuwa kikitawala dunia. Mchoro huu wa kale mno ukionyesha michoro ya waungu kutoka sayari ya mbali. Mtizame wa kwanza kushoto kichwani anayo miale ambayo ni ishara ya nuru kali kutoka usoni pake, kudhihirisha kuwa nayo damu tukufu. Ishara hiyo imeendelea kutumika mpaka leo, ikitumiwa kuonesha watakatifu mbalimbali duniani. Kutokana na uchunguzi wa sifa zilizotajwa za wageni hawa, yaani reptilia, zinafanana na zile za mashetani. Mashetani wana sifa kubwa moja. Sifa yao kubwa ni uongo, daima ni waongo. Mathalani, ukimfuata mganga wa kienyeji anayefuga majini, kama hujamwambia shida yako, basi huenda akakutajia yeye, na atakapotaja atakutajia 10 au zaidi, na moja tu ndio inaweza kuwa ya kwako, au hata asifanikiwe kutaja ile ya kwako. Habari yenyewe iko hivi: unapoaga kuwa unakwenda kwa mganga fulani ambaye katika tiba zake anahusisha na mambo ya kishetani, huwa kwa kawaida angani panakuwepo na majini. Endapo basi shetani fulani akasikia shida unaoendea kwa mganga ama mchawi yule, basi humpa taarifa yule shetani anayefugwa na yule mchawi. Kwa hivyo unapofika pale, basi tayari taarifa zako zimeshafika kabla ya wewe kufika, isipokuwa yule shetani aliyepata taarifa mwanzoni au yule aliyeletewa na wote wawili kuongeza ya kwao kama 10 na uongo. Ndio sababu yule mchawi hatokuambia sababu yako ama shida yako. Maelfu ya miaka walipovamia wanadamu sehemu mbalimbali duniani na boti zao ambazo zinaelea angani kama nyungo, mashetani hawakuacha tabia yao hii ya kusema uongo, wakawadanganya binadamu kuwa wao ni waungu. Mashetani hawana viwiliwili, ingawa wanaweza kuyaroga macho ya binadamu kuonekana katika maumbile tofauti tofauti ya viumbe wengine kama walivyozishukia jamii hizo na umbile la reptilia, na hata wanaweza kujivalisha katika mwili wa kiumbe kingine chochote, kama tuonavyo na tusikiavyo mtu aliyepandisha shetani na kisha shetani huyo kuanza kuzungumza kupitia kinywa cha mtu huyo. Hivyo ni moja ya tabia yao kujibadilisha maumbile kama walivyofanya Mesopotamia. Katika maumbile yote, basi hili la nyoka linapendeza kwao zaidi. Mashetani huwa yanaishi angani, kwenye mapango na mashimoni, na hata watafiti walipojaribu kuchunguza ni wapi kabila hili la reptilia wametokea, hawakupata ila sehemu hizi tatu: mashimoni, mapangoni na kutoka angani. Rejea mafundisho ya Mtume alipoambiwa wafuasi wake wafungie ndani watoto wenu wakati wa magharibi, wakati jua linazama, maana ndio wakati mashetani wanatoka katika mashimo yao. Sifa nyingine ya mashetani hupenda kusafiri usiku wakiwa katika chombo chenye umbo la duara kama kisosi ama ungo, ingawa kinaweza kuwa katika umbo jingine lolote lile, na wakiwa na kijinga cha moto mkononi mwao kama ilivyoelezwa kwa reptilia wale wakati wanawasili nchi za Sumeria, Egypt na Mesopotamia na sehemu nyingine duniani. Vile vile waweza kuangalia huko Kondoa Irangi nchini Tanzania. Waliitwa ni waungu waliokuja na ndege zao zing'aazo, ikiwa na maana ndege ziwakazo. Rejea safari ya Mtume alipokuwa nenda Miraji, walikutana na shetani aliyekuwa na safiri angani na mkononi ameshika kijinga cha moto. Sasa utajua ni kwa nini Babylon, Mesopotamia, Egypt na Sumeria na kwingineko ulimwenguni ambako wageni hawa walifika kuna asali kubwa ya elimu kuhusu uchawi, elimu ya nyota, elimu ya maumbo, elimu ya mahesabu, jua, mfumo wa sayari, majina ya sayari, mabadiliko mbalimbali ya rangi zake, ukubwa wake na nafasi yake kutoka kwenye jua na kutoka kwenye sayari nyingine. Utajua ni kwa nini ustaarabu wao ulikuwa ni wa hali ya juu zaidi ukilinganisha na jamii zingine. Majengo yao ya ajabu kupita kiasi. Umelitazama piramidi kubwa la Gaza? Unalifahamu piramidi la Gaza huko Egypt ama mapiramidi ya Giza? Kitabu kikongwe zaidi cha kimila cha kidini cha watu wanaojiita Wazayuni au kizazi teule, Talmud ama Talmudi ya Wababiloni. Hapa ndipo ilipokuwa chimbuko lake. Kitabu hicho kimebeba lile lengo kuu la shetani la kumpoteza binadamu, yaani binadamu amwabudu shetani na asimamishe utawala wa shetani duniani. Yale yote yaliyoruhusiwa katika vitabu vitakatifu yamekatazwa na kuzuiwa vikali katika kitabu hicho, na yale yote yaliyokatazwa katika vitabu vitakatifu Yameamrishwa na kutiliwa nguvu yafanywe katika kitabu hiki. Yaliyoandikwa katika kitabu hiki ndiyo yanayofundishwa na kufanyika kwenye dini ya mashetani. Moja ya kurasa zake imeandikwa, asiyekuwa Myahudi hapaswi kukisoma, na akikamatwa na sheria yake ni ya uwao, na Myahudi yeyote yule akamatwe anayemfundisha asiyekuwa Myahudi, wote lazima wauawe. Kitabu kingine kitumiwacho na watu hao kama kitabu kitakatifu chenye maudhui sawa na yale ya Talmudi, lakini kikiwa na zaidi na elimu kubwa ya uchawi ni Kabala. Na vitabu vyote viwili vimebeba ile nadharia ya kuichukua dunia yote iwe ni ya kizazi fulani na wengine wote wawe watumwa, na kizazi kinachoandaliwa kuichukua dunia kinakwenda kwa jina la kizazi teule. Kwa maelfu ya miaka, umbile la reptilia, yaani mjusi na nyoka, limekuwa ndilo umbile ambalo linatumiwa na shetani zaidi katika huu ushirika wake na binadamu, na pia katika kumpotosha binadamu katika malengo yake. Kama utaikumbuka hadithi ya Nabii Musa kama ilivyoelezwa katika vitabu vitakatifu, alipokwenda kukutana na wale wachawi wa Firauni, wachawi wale walitupa fimbo zao chini na kisha zikageuka nyoka wanaokimbia. Musa naye akatupa fimbo yake ikawa ni nyoka, ikawameza nyoka wale wa wachawi. Kwenye Biblia kuna hadithi ya binadamu wa kwanza na mke wake ambao walikuwa kwenye bustani ya Edeni. Halafu shetani akajibadilisha umbile lake na kuwa nyoka na kisha akawadanganya. Habari picha ni sanamu la kale la Mungu Ika alipokuwa anaabudiwa Babylon. Waweza kuitazama picha hii. Kihistoria, katika mji wa Iraki kulikuwa na utamaduni wa Waubaidi kwenye mji wa Babylon, mji wa mababu wa wafuasi wa dini ya mashetani ambao sasa mbali na majina mengine pia wanajiita Illuminati. Kama tutakavyoona, walikuwa na mwabudu Mungu ambaye umbile lake ni kama la reptilia. Mjusi huyu jina lake ni Ika. Habari picha ni Mungu wa Wazteki kutokea nchini Peru akila na kufanya kafara yake. Utamaduni wa Wamarekani walioishi Mexico maelfu ya miaka nyuma walimwabudu Mungu mwenye umbile la nyoka, nyoka mwenye mabawa aliyeitwa Azteki au Tolteki. Wahindi walikuwa na waungu wengi, lakini mmoja wao alikuwa ni nyoka aliyeitwa Buholinkia. Waegypti nao walikuwa na mungu wao ambaye ni nyoka aliyeitwa Nefi, na mafirauni wa Misri walikuwa wakichorwa na bado wanaendelea kuchorwa pamoja na nyoka. Habari picha hii ni Farao wa Misri. Umeona alama ya nyoka kichwani mwake, itazame. Mungu wa British ya zama za kale aliitwa Dragoni. Mungu wa dunia naye alikuwa kama mjusi. Waungu wa namna hii wako wengi duniani na jamii nyingi zinamwabudu shetani ama Lusifa katika umbo la reptilia. Katika nchi ya Tanzania sehemu mbalimbali kumekuwa na habari ya nyoka wa ajabu na nyoka wanaoabudiwa na watu. Tumesikia visa vingi kuhusu wahubiri wakubwa mikoani kwetu kwamba wameweza kuponesha watu, kuwapa watu tajiri, kuondolea matatizo yao na kadhaa wa kadhaa, lakini baadaye miongoni mwao wakawaweka waumini wao kwenye utata sababu wamekamatwa wakitumia nguvu za kiza, na mojawapo ni nyoka kutoka katika vinywa vyao wakati wamewaambia waumini wao wafunge macho. Na mara nyingi imetokea na kwa wale waumini wenye uwezo kama wao na waumini wa kawaida hawaoni chochote. Nyoka nyoka kila mahala, shetani shetani kila mahala. Kama tulivyoona kuwa kizazi kile hakikuwa kingine ila majini walioamua kuchukua umbo la nyoka, yani reptilia, kuwarubuni binadamu, wakajiita waungu na wakazana binti wa binadamu, na watoto wale wakaitwa wana wa waungu, na hatimaye mashetani hayo yakaanza kuabudiwa kama Mungu kwa kupitia alama na maumbo mbalimbali ambayo yote yalikuwa na maudhui ya nyoka na mijusi ama reptilia. Na kama tulivyoona utafiti mbalimbali umeelezea kuwa kizazi hicho kilitoka mapangoni na mashimoni kwenye nyota ya Draku, makazi ambayo ndio hasa mazingira wanaoishi majini. Waweza kurejea katika hadithi za kabila la Dogon kutokea nchini Mali katika nyota ya Sirius ambao walijua kila kitu. Kizazi hicho kikapewa nguvu na utukufu na kutawalishwa nchi chini ya familia 12, ingawa wachunguzi wengi wanadai ziko 13 na hata 15, zikiwemo familia za Rockefeller za Marekani. Kizazi hicho kikatapakaa duniani kote kutoka Mesopotamia, Egypti mpaka India, bila kusahau Afrika ya Kaskazini na Kusini Amerika zote mbili, hata Ulaya. Na hata sasa wameishikilia dunia, na kama mto uendao chini ya ardhi taratibu kuelekea baharini, ndivyo kinavyokwenda kizazi hiki. Kwa hiyo majini ndiyo viumbe pekee vyenye uwezo sawa na binadamu kwa maana ya uhuru. Ndiyo viumbe waliopewa kazi kama tulionayo binadamu, kazi ya kusimamia amri za Muumba wetu, ila waliposhindwa ndipo binadamu walipoletwa.
Ikiwa basi kuna chochote kitakachotokea kuhusiana na utawala wa hapa duniani, viumbe hawa wawili ndio wa kuangaliwa. Ndio maana mtu akifanya maovu utawasikia watu akisema huyu kapotezwa na shetani. Huwezi kusikia kuwa kapotezwa na simba au kuku au mjusi. Hapana, hawako huru. Ni shetani mpinzani wake ndiye aliye huru, ndiye mwenye uwezo wa kumpoteza binadamu, na binadamu ana uwezo wa kumpoteza shetani. Mjusi wala nyoka hawezi kuzaa binadamu, sababu ana mifumo tofauti ya uzazi. Sasa iweje kuwepo na kizazi cha nyoka? Hapana, nyoka ni umbo alilolichagua majini kulivaa. Kama tujuavyo, hawana kiwiliwili, ila wana uwezo wa kujivika umbo la kiumbe chochote, na wao kwa ajili ya kumpotosha na hatimaye kumtawala binadamu wamechagua umbo la nyoka. Mashetani hao walijiita waungu na kumfundisha binadamu taaluma mbalimbali, ikiwemo ile ya elimu ya nyota, mahesabu, matibabu na sayansi ya ujenzi, sayansi ya uchawi na mengine mengi. Mwana masonia wa daraja la 33 aliyekuwa na cheo kikubwa ndani ya Masoniki, Scottish Rite Jim Shaw, kwenye kitabu chake alichokiita The Dead Deception ameelezea wazi jinsi Freemason walivyoabudu shetani kwenye umbile la nyoka ndani ya hekalu lao lililopo ndani ya Washington DC nchini Marekani. Jamii za kileo zimekuwa zikiasiliwa na kurubuniwa na kuharibiwa na hili kabila la reptilia ambalo lilikuwepo kwa kipindi kirefu hata kabla ya kuja binadamu na kumrubuni binadamu maelfu ya miaka nyuma hata kabla ya kuja Kristo, ama wanasema before Kristo. Jamii nyingi za kale zinaamini kuwepo kwa kabila hili linaloingiliana na kushirikiana na binadamu katika nyanja mbalimbali. Habari picha ni mapango na mashimo chini ya ardhi ni moja ya makazi yao makubwa. Wanaamini kuwa jamii hii iliishi chini ya ardhi na walikuwa na maumbile ya nyoka na walikuwa na nguvu za ajabu za kiasili, na pia zinadai kuwa wengi waliopotea waliwaabudu hao viumbe wa chini ya ardhi kwa heshima kuu, utiifu na hofu. Kafara ya binadamu ilitolewa ili kuwaomba waungu nyoka, yaani mashetani, wasimletee binadamu madhara. Mahekalu na minara ilijengwa mahala ambapo iliaminika ndiko kwenye mlango wa kuelekea chini ya ardhi wanapoishi waungu nyoka. Moja ya sehemu hizo waweza kuipata nchini Mexico na maeneo ya Mbeya nchini Tanzania. Moja ya sehemu hizo tukufu kwa waungu hao ni ile sehemu iliyo kusini mashariki mwa Mexico. Moja wapo ya masalia hayo ni hekalu la Milta. Katika sehemu hiyo kuna pango ambalo linaelekea chini ya ardhi ambako kuna vyumba vingi zaidi na mji wa kuvutia zaidi. Mji huo unatajwa kwamba uliachwa na mashetani hao. Ushahidi mbalimbali unaonyesha kuwa katika zama hizo za kale hekalu hilo lilikuwa lina sehemu ya kuelekea chini ya ardhi ambako kuna uwanda mpana, na kisha linateremka chini zaidi na kukuta uwanda mwingine, na kisha unashuka chini zaidi na kukutana na uwanda wa tatu. Kwenye eneo hilo la tatu kuna jiwe kubwa. Jiwe hilo ni kubwa mno ambalo linafunika ulimwengu wa jamii hiyo, yaani ulimwengu wa majini. Kutokana na maelezo ya mtafiti Charles A. Maxox na wachunguzi wengine na wakazi wa asili wa eneo hilo ambao ni Wahindi, kuwa karne kadhaa zilizopita wakazi wa hapo walikuwa wanatoa kafara ya binadamu kwa waungu wanaoishi chini ya ardhi. Wahanga hao walikuwa wakitupwa katika mashimo hayo yenye kiza wakiwa hai, na baada ya hapo hawakuonekana tena. Habari picha ni lango la kuingia kwenye hekalu la Malta. Tizama ukuta huo ulivyojengwa kwa mawe makubwa. Uzito wa mawe hayo, jiwe moja lina uzito wa takribani tani 70. Walitumia zana gani kunyanyua na kuyapanga mawe hayo? Wachungaji kadhaa walifika katika maeneo hayo karne kadhaa nyuma na wakaenda chini ya ardhi katika mashimo hayo mpaka walipofika katika uwanda wa tatu na kuweza kufungua mlango huo na kuteremka chini wakiwa na tochi mikononi. Wakazidi kuteremka katika kile kinachoonekana ni njia ndefu zisizo na mwisho chini ya ardhi zinazoelekea kwenye milima isiyofahamika katika dunia nyingine. Habari picha ni moja mchoro ukionyesha moja ya mahekalu yanayopatikana Malta. Uzio wake ni mawe makubwa yaliyopangwa vizuri kabisa. Baada ya kwenda umbali mkubwa, wakaanza kupatwa na hofu baada ya kuanza kuona nyoka wakitokeza kwenye miamba yenye kiza. Maumbo ya ajabu na vivuli katika minara ya kale iliyochongwa kwenye miamba hiyo. Sauti za ajabu na upepo ukaanza kuvuma kupitia kwenye njia hizo, na hofu ikawazidi na kuhisi hawako katika dunia na kuanza safari ya kuyakimbia makazi hayo. Habari picha ni njia ambayo haifahamiki ambayo inaelekea katika ulimwengu usiofahamika. Waweza kuyatazama mambo haya kupitia jicho la tatu na elimu ya astral projection ya kutoka nje ya mwili. Habari nyingine kama hiyo ni ile inayohusu hekalu la Wagiriki linaloitwa Temple of Apollo. Eneo hilo mwanzo lilikuwa likimilikiwa na dola ya Wagiriki ambayo ilitawala eneo kubwa kuzunguka bahari ya Mediterania. Katika hekalu hilo kuna pango ambalo wanyama na watu waliokuwa wakiingia humo hawakuweza kurudi tena. Miaka ya 1980 wanafunzi kadhaa kutoka nchini Australia walioingia katika pango hilo nao pia hawakuweza kuonekana tena. Serikali ya Uturuki ikaweka nondo kuzuia watu wengine wasipotee kwa kuingia humo, lakini kama ilivyofahamika, wanafunzi wa Kiaustralia hawakuonekana tena. Walikwenda wapi? Moja ya kazi za Hollywood zinazolenga kuwahimiza watoto wetu kujenga mahusiano na mashetani, hata kuwategemea kwenye mambo mbalimbali, waweza kuitazama picha hii. Kutokana na maandishi ya kale ya mwanafalsafa wa Kigiriki aliyeishi kati ya mwaka wa 63 BC na 24 AD, yanasema kuwa pango hilo ni mlango wa kuelekea kwenye ardhi ya wafu inayomilikiwa na waungu wa chini ya ardhi. Ushahidi mbalimbali unaonyesha kuwepo kwa jamii nyingine inayoishi pamoja nasi. Jamii hii ipo chini ya ardhi, mashimoni na mapangoni. Ingawa ni vigumu kuelezea kuwapo kwa viumbe hao kwenye sayansi ya biolojia, lakini kwenye sayansi ya jiografia na miamba pamoja na ile sayansi ya nyota, kuwepo kwa asali ya jamii hiyo inaonekana wazi kwenye mila na tamaduni na dini mbalimbali. Jamii hii inaelezewa waziwazi kuwepo kwake na asali yake kwenye maisha yetu. Habari picha ni hadithi maarufu sana Uingereza. Hii hadithi kuhusu watoto wawili waliokuwa wanaishi chini ya ardhi kwa miaka ya kutosha. Watoto hawa walipotea njia na kujikuta wapo duniani kutokea chini ya ardhi. Makala hii tutakuja kuiangazia hapa hapa katika gazeti la Amazing Story Science Fact Magazine la Desemba 1946 ukurasa wa 162. Kuna barua iliyoandikwa na George A. Leahy, ameeleza hadithi inayofanana na ile ya kwenye hekalu la Milta. Miaka kadhaa nyuma, mtu aliyejulikana kwa jina la Steve Brodie anasema alipotelea chini ya ardhi maeneo ya Arizona na baadaye akakutwa anatembea kwenye maeneo ya New York nchini Marekani akiwa hana kumbukumbu ya wapi alikuwa. Brodie ameielezea taarifa hii kwa mtafiti Robinson ambaye akielezea kwenye kipindi cha redio New York. Hata hivyo, mtu huyo alipotea tena kimiujiza ujiza. Kipindi fulani katika karne ya 12, mwandishi aliyekuwa anaitwa Galves ameandika habari ya ajabu kuhusu watoto wawili ambao ghafla walitokea katika mji mdogo wa Bury St Edmund nchini Uingereza ama England. Habari hiyo pia imeripotiwa na waandishi kadhaa katika kipindi hicho na baadaye, ambao ni pamoja na William wa Newbury kwenye kitabu cha Historia Regnum Anglicanum kilichoandikwa Yorkshire, England mnamo mwaka 1136 mpaka 1998. Aboti Rafael wa Kogesha kwenye kitabu cha Chronicle Anglicanum. Habari hiyo inaelezea kuwa wakazi pamoja na wakulima wa eneo hilo waliwaona watoto wawili wakishangaa shangaa maeneo hayo, wanaonekana kama walitolewa kwenye mapango na mashimo ya kale yaliyokuwa yakijulikana kwa wakazi hao kama Wolf Pits. Mashimo hayo ni ya kale mno, lakini hayajulikani ni lini na ni nani aliyachimba mashimo hayo, lakini ni ya kale mno kabisa. Kilicho cha ajabu na cha kutisha kwa watoto hao ni kuwa walikuwa na ngozi yenye rangi ya kijani kibichi, lakini maumbile yao yalikuwa ni ya binadamu wa kawaida. Wakazi hao walijaribu kuzungumza na watu hao, lakini ilikuwa ni vigumu kwa sababu watoto hao walikuwa wakizungumza lugha ambayo ni tofauti na ya wakazi hao. Watoto hao ni mvulana na msichana. Wanakijiji wakaamua kuwachukua na kujaribu kuwapatia kila aina ya chakula walichokuwa nacho, lakini vyote vilionekana ni vigeni kwao, hivyo hawakuvichukua. Na hata baada ya muda mrefu wa kujaribu kujihifadhi katika mazingira mapya, mvulana alikufa na alibaki msichana ambaye baada ya kufahamu lugha ya wakazi wa pale akawaelezea hadithi yake ya wapi walitoka na kaka yake. Alielezea kuwa katika dunia waliotoka watu wake wana ngozi kama yake au kama iliyokuwa yake, kwani kadiri muda ulivyokuwa unapita ngozi yake ya kijani ilikuwa ikipotea. Anasema kuwa nchi yao iko chini ya ardhi, ni kubwa mno, na kuna mto wa chini ya ardhi ambao nao pia ni mkubwa na unapakana na nchi nyingine inayong'ara. Anakumbuka siku moja yeye na kaka yake walipokuwa wanachunga wanyama wa chini ya ardhi na wakashika njia moja kwa moja katika safari yao ndefu ambayo ni kama ya masiku kadhaa, ingawa katika dunia yao hakuna kitu kinachoitwa mchana wala usiku. Njia hiyo iliwafikisha kwenye mfereji mrefu unaopanda juu ambao hatimaye uliwafikisha katika ulimwengu wetu, yaani katika dunia hii, ambao kilikuwa ni kitu cha kushangaza mno. Na baada ya kuzunguka kwa muda na kuanza kutafuta shimo walilotokea, lakini hawakuweza kuliona tena kutokana na mwanga mkali wa jua ambao haupatikani katika ulimwengu wao, ndipo walipoona na wanakijiji. Ikiwa habari hii ni kweli kama walivyosema waandishi wa habari yenyewe, basi watoto hao ni zao la mashetani na binadamu ambao wanakamata kwa ajili ya kutolewa kafara na kufanyishwa kazi chini ya ardhi. Kila mwaka nchini Uingereza kuna ripotiwa kesi za watoto waliopotea zaidi ya 400,000. Marekani nako kesi hizo zinafikia watu takribani 98,000 kila mwaka. Watoto wanakwenda wapi? Uwezekano kwamba jamii ya kale ya kabila la mashetani linaloishi chini ya ardhi si jambo geni wala jipya. Kabila hili lililojitokeza katika umbile la nyoka na mijusi tangu awali lina uthibitisho kwenye mafundisho ya kiroho na kihistoria tangu enzi na enzi, na kwamba kabila hilo ni huru kama ambavyo tulivyo sisi binadamu na linaishi chini kabisa ya ardhi baada ya mentali. Huu ni ukanda unaotenganisha tabaka la ardhi na tabaka la chini ambalo lina joto mno. Ukienda huko binadamu unapotea. Kwa kawaida mtu anaingia huko si binadamu wa kawaida. Joto hilo halimwezeshi kiumbe yeyote mwenye maumbile kuweza kuishi eneo hilo, na hivyo mijusi hao kama kweli ni mijusi na nyoka tunawafahamu wasingeweza kuishi eneo hilo. Lakini kwa sababu majini hawana maumbile na wameumbwa na moto, kwa wao hayo ni makazi yao ya kudumu. Neno sepenti ambalo Kiswahili lina maana ya nyoka au aina ya reptilia, neno hilo linatokana na neno la nachasi ambalo kutokana na tafsiri ama wafasiri wa lugha hasa ya Kizayuni, ambao asili ya neno hilo lina maana ya reptilia, nguvu za giza, maarifa ya kurusha uchawi, nyoka na kadhalika. Yote anaelezea tabia ya kabila hili la chini ya ardhi. Maana ya asili na chasi ambalo India pia wanalitumia, lakini haikuwa hasa likimaanisha nyoka, ila bali linamaanisha kiumbe chenye akili na maarifa ya hali ya juu, mwenye uwezo wa kufikiri na kuzungumza. Habari picha ni mungu wa Wagiriki akiwa na nyoka. Tazama picha hii, huyu ni mungu wa Wagiriki akiwa na nyoka. Kutokana na maelezo yanayopatikana kwenye vitabu vya kale vya Kizayuni, vinaelezea kuwa kabla ya dunia haijaharibika kwa maovu ya jamii hiyo inayoishi chini ya ardhi, ilijitokeza juu na kuanza kushirikiana na wachawi kwa lengo la kuwapatia wachawi hao ujuzi na maarifa mbalimbali, na wao wachawi hao wawasaidia wakazi hao wa chini ya ardhi uwezo na nguvu za kumtawala binadamu kama wanavyofanya sasa Freemason. Usikose mwendelezo wa makala hizi hapa hapa. Tutazungumzia habari nyingi zaidi kuhusu teknolojia ambayo haikuwepo duniani, ambayo hajaileta binadamu, lakini ilitoka wapi? Kumbuka kurusha ndege, utengenezaji wa ndege, kwenda anga za mbali. Binadamu si mtu wa kwanza, bali walikuwepo. Ni akina nani hao? Usikose kutufuatilia hapa kutokea mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, tutakuchambulia.